Michael alifika ndani ya dakika 7. Hakuja peke yake. Watu wawili wa vikosi, nguo za kawaida, silaha zilizofichiwa, wakaingia mbele yake. Wakachungulia kila kona ya chumba kile kidogo cha viatu kama watu waliofunzwa kuona hatari mahali ambapo wengine wanaona utulivu tu. Kisha Michael akaingia. Aliponiona nikishika karatasi, nikisimama peke yangu, Clara akiwa ametoweka, alisoma hali yote haraka. Hakuuliza Clara iko wapi. Badala yake alichomoa simu yake, akanionyesha picha moja. Mzee Hamisi akiwa amekaa kwenye kiti, mikono yake imefungwa nyuma, uso wake bila jeraha, lakini macho yake yenye hofu ya mtu anayejua hali yake. Tumbo langu likauma. Wamemchukua lini? Dakika 20 baada ya kutoka kwako. Michael alihifadhi simu. Tulifuatilia traka ya gari lao, wako gala moja karibu na Ubungo, lakini Brighton akasimama mbele yangu. Kabla ya kufanya chochote, karatasi ile. Niliishika nguvu zaidi bila kujua. Ni nini kwanza, Hamisi au karatasi? Hii si mchezo wa kuchagua. Michael, sauti yangu ilikuwa tulivu kushangaza hata mimi mwenyewe. Ninakuuliza mimi, Brighton, si mpelelezi, si wakala, mimi, ninakuuliza. Nini kwanza? Alipumua polepole. Hamisi, daima mtu kwanza. Niliweka karatasi mfukoni mwangu. Basi twende. Gala la Ubungo lilikuwa moja ya majengo yale ya rangi ya kutu ambayo yanasimama pembeni ya barabara kuu kama makumbusho ya biashara zilizokufa. Paa lake lilikuwa na mashimo. Mlango wake mkubwa wa chuma ulikuwa na kutu nyekundu kama damu ya zamani. Tulifika gari moja, Michael mbele, mimi kiti cha nyuma. Watu wa vikosi walikwenda mapema, kuzunguka. Wataka kubadilishana, Michael alisema. Karatasi kwa Hamisi. Utaratibu wa kawaida wa jambazi. Lakini hawa si jambazi wa kawaida. Hapana. Kwa hiyo kubadilishana si mwisho wa mchezo. Hapana. Akanielekea. Kimpa karatasi, watakuua pamoja na Hamisi. Hawataacha mashahidi. Nilifikiria hilo bila woga wa kutosha kunishtua. Labda nilikuwa nimechoka kuogopa. Au labda, ndani sana, nilikuwa nimekubali kwamba siku nilipobonya simu ile ya kwanza, maisha yangu ya kawaida yalikufa kabisa, na maisha mapya yenye hatari, siri na ukweli mzito yalikuwa yameshachukua nafasi. Nina wazo, nikasema. Michael aliniangalia. Karatasi halisi ninayoishika, nikaichomoa. Nitampa, lakini tutakuwa tumeshapiga picha za kila ukurasa, na majina yale yatakuwa tayari kwa vyombo vya habari vya kimataifa vikitumwa moja kwa moja saa 2 baadaye kama hakuna ujumbe wa kusimamisha. Michael alifikiria kwa sekunde 3. Inafanya kazi kama wakala wetu wa habari ni wa kuaminiwa. Nilidhani una marafiki. Pembe ya mdomo ilisogea. Nina mmoja, Geneva. Mpigie. Alipiga simu. Mazungumzo mafupi ya Kifaransa ambayo siyaelewa. Kisha akafunga. Ana dakika 30 kupokea picha na kuzihifadhi. Nikatoa karatasi. Michael akachomoa kamera ndogo ya mfukoni, akapiga picha kila ukurasa kwa haraka ya mtu aliyefanya hivyo. Mara nyingi, ukurasa kwa ukurasa, majina, uthibitisho, nchi, saini. 8. Watu 8 waliobeba ulimwengu mabegani mwao bila fusa upublic. Watu 8 ambao leo jina lao lilikuwa mfukoni mwangu. Michael alituma kila kitu Geneva. Tulipokea ujumbe mfupi wa uthibitisho. Sasa na sasa tunaingia.
Waliitwa ndani kwa simu. Sauti ile ile ya mwanamke, the architect, ilisema, uje peke yako Brighton. Silaha hapana. Mtu yeyote anayekuja nawe, Hamisi, anapata risasi ya kwanza. Michael alipinga, nilipinga zaidi. Nikatoka garimoni peke yangu. Ndani ya gala kulikuwa na baridi ya aina fulani. Si baridi ya hewa, bali baridi ya mahali ambapo mwanga unaogopa kuingia. Taa moja ya umeme iliyoning'inia juu ilitoa mwanga wa njano uliofanya vivilu vya kila kitu kuonekana refu na vipotofu. Mzee Hamisi alikuwa ameketi kiti cha mbao, mikono nyuma, uso ukiwa na heshima ya mtu anayekataa kuonyesha hofu yake, haijalishi kinachodhihirishwa mbele yake. Nilipomwona, kitu kiliuma kifuani mwangu. Macho yake yaliponikutana nayo, kitu ndani yake kilidunda. Aibu, huzuni, mambo mengi ambayo miaka yote ya majirani hatukuyazungumza kamwe. Mtu mmoja alisimama pembeni yake, mkubwa, uso wa baridi, silaha mkononi. Na mbele yangu Kwenye kiti cha mbao kingine, miguu imevuka kama mtu anayesubiri mkutano wa biashara wa kawaida, alikuwa mwanamke, miaka 60 au zaidi, nywele nyeupe zilizopigwa vizuri, suti ya kijivu, macho ya kahawia yaliyokuwa na utulivu wa kutisha. Alikuwa the architect wa kweli. Brighton, alisema, kaa na simama. Alitabasamu kidogo, kama mwalimu anayesamehe mtu asiye na adabu. Karatasi nikachomoa, nikaimwonyesha bila kumkabidhi. Hamisi kwanza, alipiga ishara. Mtu mkubwa akamfungua Hamisi mikono. Hamisi akasimama polepole, akitizama kama mtu anayeamka kutoka ndoto mbaya, anahakikisha mwili wake bado uko sawa. Nikatoa hatua moja kuelekea kwake. Brighton, Hamisi alianza. Baadaye nikasema kimya, toka nje, gari jeupe, endelea kutembea. Nikamgeuzia mwanamke yule karatasi, akaichukua, akaisoma ukurasa wa kwanza, macho yake yakisogea haraka, ya mtu anayejua anachosoma. Ukurasa wa pili, wa tatu. Kisha akasimama. Uso wake, ule uso wa utulivu wa miaka mingi, ulibadilika kwa mara ya kwanza. Si hasira, hofu. Hii ni nakala, alisema. Ndiyo. Asili iko wapi? Mahali salama. Nikavuha mikono. Na kama hutaki Geneva ipokee kila kitu ndani ya saa. Akasimama ghafla, ya haraka ya mtu mdogo kuliko miaka yake. Akachomoa bastola ndogo kutoka suitcase. Nikatulia. Ndani kabisa, nikawa tulia. Unajua ukiniua, nikasema, Geneva haipokei ujumbe wa kusimamisha. Na majina hayo yakiwa vitabu vya ulimwengu, shirika lako linaisha usiku huu. Bastola ikabaki juu. Sekunde moja, mbili, tatu. Kisha polepole, kama mtu anayeweka juu mzigo wa miaka mingi, akaishusha, akakaa, akafumba macho. Unataka nini? Aliuliza, sauti yake kwa mara ya kwanza ikiwa ya binadamu tu. Mzee, mchoka, kutaka moja tu. Nikasema, mnaniacha mimi, mnamuacha Hamisi, mnamuacha Clara, na mnaanza kuanguka kwa njia yenu, kwa sababu Geneva itachapisha kesho asubuhi, haijalishi chochote. Huhitaji kutisha. Siogopi tena, nikasema. Hiyo ndiyo tofauti yetu siku huu ya siku. Ukimya mrefu ulitanda gala lote, taa ya njano ikitetemeka juu yetu kama moyo mbaya. Kisha mwanamke yule akafungua macho, akanielekea, akasema kitu ambacho hakikutarajiwa. Clara alikuambia ukweli mmoja ambayo hakumwambia Michael. Nikangoja. Kwamba yeye na mimi, akasimama, ni mama na binti. Nikakimbia nje ya gala. Hewa ya Ubungo ilinipiga usoni kama kofi la ukweli. Michael alikuwa amesimama karibu na gari, akishika silaha, akinisubiri. Hamisi alikuwa pembeni yake, salama, mzima. Nilifika mbele ya Michael, nikamwangalia. Imekwisha? Akauliza. Imekwisha. Karatasi Geneva wanachapisha kesho. Alipumua kwa nguvu, pumzi ya miaka 14 ya kazi ikitoka mwilini. Nikageuka nikatazama nyuma, gala lile la tusi, taa yake ya njano ikionekana kidogo kupitia urafu wa mlango. Ndani, mwanamke mmoja mzee alikuwa amebeba siri ambayo ilimishinda kuelewa usiku huo. Mama, binti, uhalifu, upendo, mambo ambayo hata vita haviwezi kuyatenganisha kabisa. Brighton, Michael aliweka mkono bega langu. Nikamwangalia. Sijafanya chochote, nikasema. Niliingia tu nikiwa mimi. Akanyoosha mkono wake mara ya tatu, ya mwisho, nikaushika. Na wakati huo usiku wa Ubungo ukituzunguka, Hamisi akisimama kimya nyuma yetu, Geneva ikiwa mbali lakini ikiwa imeshika ukweli wa nane wa ulimwengu, nilihisi kitu ambacho sikitegemea: utulivu. Si wa mtu anayeshinda, bali wa mtu ambaye amekubali kwamba maisha yenye siri, udanganyifu, upendo wa kweli na uongo ni mazito sana kubebwa peke yako. Na wakati mwingine jirani anayekuletea maembe anakuwa kaka yako wa kwango. Wakati mwingine mwanamke anayekupenda alikuwa amefunzwa kukupenda. Na wakati mwingine, licha ya yote hayo, machozi yake yalikuwa ya kweli. Siku tatu baadaye, Geneva ilichapisha majina 8 yaliitisa serikali 6, mikutano ya dharura, kujiuzulu, kukamatwa. Na katika habari ndogo, ukurasa wa mwisho wa gazeti moja la Ulaya, mwanamke asiyejulikana, miaka 33, alitoa ushirikiano kamili kwa mahakama ya kimataifa. Jina lake halikuchapishwa. Nilisoma habari hiyo mara tatu, nikaweka gazeti chini, nikaingia basement yangu, safi, sasa, tulivu, bila siri. Nikafunga safuri ya pili, nikakaa juu yake, na kwa mara ya kwanza tangu usiku ule wa mapambano nililala.
Brighton aliendelea kuishi jengo lake la ghorofa mbili. Michael alirudi kazini, lakini alimpigia simu kila Ijumaa. Hamisi, kaka yake wa kambo, alianza kuja kula chakula cha jioni kila Jumapili. Na Clara hakurudi.
Lakini kila mwaka, siku ya kuzaliwa kwa Brighton, barua ndogo ilifika, bila jina, bila anwani. Ndani, mstari mmoja tu: bado niko. Bado nakumbuka. Na Brighton, mwenye jengo, mtu wa kawaida aliyeishi maisha yasiyokuwa ya kawaida, alihifadhi barua kila moja chini ya mto wake, mahali ambapo siri za kweli daima huhifadhiwa. Mwandishi, hadithi hii ya msisimko iliandikwa katika mfumo wa simulizi ya Kiswahili na kupewa moyo na Brighton wenyewe, mtu wa kawaida ambaye aligundua kwamba ujasiri mkubwa zaidi si kubeba silaha, bali kubeba ukweli.